Tuko kwenye kipindi cha sikukuu hizi, Christmas na mwaka mpya, watu wanaenda holiday sehemu mbalimbali duniani, na Zarithebosslady tumeona akiwa busy sana na zile all white party kwa sababu ndo season yake hii, lakini pia watoto muda mwingine wako na babao. So yeah, tuliona kipindi fulani wameenda Uganda na akafanya ile all white party, Zari all white party. Sasa hivi she's looking forward for Rwanda and all that. Sasa kuna taarifa mpya ambayo ameitoa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story kwamba nyumba yake ya Uganda imevamiwa. Yes, imevamiwa na I don't know how to call them, majambazi au wezi, lakini sasa ni watu ambao wametumia silaha kali, wameiba mpaka bunduki ambayo mlinzi alikuwa analindia pale. Wamempiga vibaya sana mlinzi, wamempasua kichwani hapa kwenye forehead, lakini pia wamemchana sikio. Picha ya mlinzi kama hiyo unayoiona ambayo ameandikia na maneno, and then wamemkata sikio. Hiyo ya sikio amesema kwenye video yake hiyo ambayo unaiona Zari, na kuwekea mwishoni huko umsikilize vizuri. Lakini pia ametoa rai kwa wananchi wote kiujumla duniani kwamba tuko kwenye kipindi ambacho si rafiki sana kwa nyumba zetu. Tunavyoenda holiday, wengine tunakuwa target kwa watu wabaya, so wanavamia majumbani. Na yeye mwenyewe anasema kwamba alifikiri kumweka mlinzi ambaye anatumia silaha itakuwa ni nzuri zaidi, lakini haijasaidia chochote. Wameiba mpaka hiyo silaha yenyewe, na ni mali ya serikali. Na anaahidi kwamba hawa watu lazima watatafutwa, na anaongea nao kabisa kwenye video kwamba you guys mtakamatwa, you understand? So msikilize Zari kwenye hii video and then drop your comment there. Lakini wakati tunamaliza mwaka, you guys, you have to be careful out there, kwa sababu dunia sio sehemu salama sana. Watu wabaya ni binadamu hao hao ambao tunapishana nao asubuhi, mchana, jioni. So you have to be careful out there. You feel me? Yeah, msikilize Zari and then drop your comment. Bye bye.
Hey guys, so yesterday my house in Uganda got broken into while I was out, and they tied my security guard up and they took a lot of stuff from the house. They literally butchered him, sliced his ear off, cut through his head, and I think it's the butt of the AK-47 that he had that they used to literally hit him on the head. He was badly, brutally butchered. They got into the house, woke my family members up, asking where's this, where's that, and they managed to get away with quite a lot of things, I should say, but that is not the issue. We are safe, my family members are safe, and the security guard, hopefully he heals, but he was brutally attacked. These motherfuckers had the audacity to even ask where are the keys to the cars, because they wanted to drive with the cars out. And I think on hearing the police coming, they ran off. And when the police got to the house, the ignition of the key was on, of the car was on, like they were ready to drive out. So just watch out, being the holiday season, people are targets. Having a security guard with guns, I thought could make things easier, but I guess extra care and caution is needed here. One thing for sure, I'm telling you, I'm going to work with the Ugandan police hand in hand, because there was a gun stolen. That is a government property, a whole AK-47 stolen, and we are going to find you. Trust me. Might take a bit of time or less time. Thing is, we're going to find you. I felt vandalized, getting into my bedroom and literally just seeing, like, I'm like, what? Yeah, and my security guard, I feel so bad for him. I really hope he heals, because he was brutally attacked. We thank God for life. We thank God for life.